Ili tuweze kusaidiana. Sisi tunawatambua mmechaguliwa kwa kura na tunawaheshimu. Governor, senator, woman rep, MPs, MCA, we respect you as the elected leaders of this county. And we'll work with you, we'll seek your opinions. Lakini tunaomba tu mambo mawili kidogo. Ya kwanza, tunawaomba tusichochee wananchi, kwa sababu kuchochea wananchi sio suluhisho ya shida. Kazi yenu ni kutusumbua sisi serikali kuharakisha suluhisho ipatikane. Na mimi sijasema mmechochea wananchi, nasema tu kwenda mbele, kwa sababu nimeenda sehemu zingine za Kenya na wanasiasa wako mbele, badala ya kutafutana na serikali ndio suluhu ipatikane, wako pale kuchochea wananchi wachukue sheria mikononi mwao na waumize wananchi wenzao, ati kabila hii na kabila hili, dini hii. Hapana. Lazima tuwe taifa ambalo ni taifa la kuheshimu sheria. Na mimi nimesema kwa sababu hao nimeona ni muko na viongozi wazuri, lakini kuna sehemu zingine wananchi, viongozi bado tuko na matatizo na hao. Na mimi nimesema kiongozi wowote katika taifa la Kenya, hawe na cheo gani, hawe na ngazi gani, hawe amepigiwa kura ngapi, ambaye atachochea uhalifu na kuchochea raia na wananchi kuvuruga amani, nitamkamata, nitamweka ndani. Tutaenda na nyinyi polepole kwa heshima, lakini mkifika mahali ya kuchochea mambo ya kuvuruga amani, mimi nitawatia ndani. Sijui kama tumeelewana. Mungetaka wanasiasa wawachochee ama mungetaka wawatetee? Munataka uchochezi ama mnataka kutetewa? Si mnataka kutetewa kwa serikali? Sio kuchochea.